Kuja kwangu hapa nifuata mbolea. Nilikuja Ijumaa iliyopita, nikalala Jumamosi, nikarudi, nimekuja tena Jumatatu. Nikaambia kwamba hasa nafuata SA na Keni na Urea. Nikaambia kwamba mama nenda utakuja Jumanne. Jumanne nimefika hapa, nimesota ilivyofika saa 7 SA kwa nilikuta, lakini tukaambia kwamba SA hii inachukuliwa na watu wengine. Kwa nyinyi mnaotaka SA subirini, ila mkitaka lipeni hela kabisa, alafu mtakuwa mnafuatilia. Kweli mimi nikalipa hela hapa. Leo ndo nimetoka tena kijijini asubuhi, nimekuja kufuatilia mbolea, lakini siku za nyuma nilisota sana hapa na njaa. Wakulima tunateseka sana. Mimi natoka kijijini nauli shilingi 5,000. Kurudi kuja tu hapa, bado ndo kurudi nyumbani, bado kurudi na mbolea yenyewe. Sijui nitarudi nayo vipi. Naomba serikali ilete mbolea kijijini. Tangu zamani ndio tulikuwa tunanunulia kijijini. Mwaka jana ilikuwa bei juu ya mbolea, lakini ilikuwa inakuja kijijini, tulikuwa tunanunua. Tunajibangaiza au kafuko kamoja, tunaenda tunachukua tunaweka. Tunajibangaiza kafuko kamoja tunachukua tunaweka. Ndio ilikuwa mtindo wa mwaka jana. Lakini mtindo wa mwaka huu mtatuua, serikali itatuua na njaa. Hela yenyewe unabeba ya kununulia mbolea unagawa kwa kununua chai. Alafu mbolea yenyewe utapata kiasi gani? Naomba serikali iliangalia sana swala hili, mbolea irudi kijijini.
Kwamba tuko wengi tunahitaji mbolea, lakini wanaopata mbolea ni watu wachache, kutokana kuwa na watu ni wengi, kituo kimoja, na mbolea hiyo haitolewi kwa zote tatu kwa wakati mmoja kama zilivyoandikwa pale. Inaweza kafika mbolea aina moja ukaichukua hiyo, inabidi tena upange foleni siku nyingine uifuatie mbolea nyingine aina nyingine. Hilo ndio tatizo kubwa, msongamano wa wateja. Kungekuwa na vituo vingi, tatizo hili lisingekuwepo. Au ruzuku hii iingie kama ruzuku ilivyoingia kwenye mafuta ya petroli, kwamba wale walikuwa wanaouza petroli tunakwenda kule kununua petroli tunakuta bei ile, kila mahali tukienda bei ile. Sasa ruzuku inapewa na watu wachache, vituo vya kuchukulia mbolea vinakuwa vichache. Hiyo ruzuku ingetolewa kwa wale wauzaji wa mbolea, mtu aikute pale pale anapotaka kununua. Kama yupo kijijini duka la mbolea aikute kule kule kijijini.
Kwamba serikali iwaangalie sana wakulima, kwa sababu wakulima wanaumia sana. Mimi niko hapa pia, mimi ni mkulima. Watu wanakuja hapa wanakaa foleni juani bila matumaini. Watu wanasumbuka, wanatoka Mbinga, wanatoka Mbamba Bay, wengine wanatoka vijijini, wanatoka Muukuru, wengine ni wazee. Na ikumbuke kwamba kuna wazee wengine wakulima wanakaa vijijini huko, wanakuja hapa hawana hata nyumba. Wengine wanalala gesti wenye nafasi kutafuta mbolea, lakini wanapata shida. Wengine ni wagonjwa, wanakaa foleni hapa mpaka wanaishiwa maji, wanaanguka. Hivi imekuwa ni kero kubwa kabisa haijawahi kutokea. Watu wanalia machozi. Na hivi nasema wazi kwamba kilio hiki ni kikubwa sana. Serikali iwaangalie. Inawezekana wao wanakaa tu maofisini.
Kipindi serikali inaleta mfumo wa TFRA juu ya mbolea za ruzuku, wakulima wengi hawakupata elimu. Kwa hiyo katika uuzaji unakuta kwamba tunapotoa huduma pia kwamba tunafanya kazi mbili kwa wakati mmoja au tatu. Cha kwanza, kabla ya kuanza kumuuzia mkulima, ni lazima kwanza kumpa elimu, kwanza kumuelimisha kwamba mbolea zinauzwaje, sawa, ruzuku maana yake nini, ruzuku ikoje, sawa, kwenye ruzuku katika kila eka moja anapata mifuko mingapi, sawa, vitu kama hivyo ni changamoto ambazo tunazipata hapa. Kwa hiyo inatugharimu kwenye muda wakati mwingine kwamba unakuta kama nakuja labda saa 2 asubuhi hatuwezi tukaingia na kuanza kuhudumia tu mara moja. Changamoto nyingine, hizi mbolea zinauzwa kwa system wakati mwingine. Tunaweza tukaingiza mbolea hapa ndani semtela labda 5 au 6, lakini hizi mbolea huwezi ukaziuza direct mpaka ziingizwe kwenye system. Kwa hiyo unakuta kwamba hivi kuingiza kwenye system inaingizwa na madila makao makuu Dar es Salaam. Unaweza kukuta wakati mwingine kwamba unaweza ukasubiria kwamba na wao stock unakuwa hawana kwenye system, wanasubiri stock waingizie toka TFRA. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunazipata. Na changamoto nyingine kwamba tuko sasa hivi kiuhalisia wakulima ni wengi sana na wauzaji wa mbolea ni wachache. Kwa kifupi kwamba madila wote wa mbolea wa mkoa wa Ruvuma kwa asilimia kubwa tumezidiwa na wateja. Wateja ni wengi kuliko wasambazaji wa mbolea. Wakati mwingine kuna changamoto za kimfumo kutoka TFRA, mfumo unapokuwa upo sawa, kwa hiyo na sisi hatuwezi tukaendelea kutoa huduma na tubidi tusimame. Changamoto nyingine kutokana na hii huduma kwamba ni lazima ifanywe kimtandao, makampuni mengi kwa sasa hivi yanashindwa kufungua mabranchi vijijini kwa sababu kwenye vijiji vingi huduma ya mtandao ya internet ni dhaifu, ni hafifu.
Kwa hiyo unakuta kwamba mfumo una changamoto, internet yenyewe ina changamoto katika hayo maeneo ya vijijini. Kwa hiyo makampuni yanashindwa kupeleka branch vijijini kutokana na hizo changamoto.